Kuweza kusonga mbele kitu na kita undercover. Hebu twende sawa.
的理想，你不知道。
Bwana Mr. Cheng baada ya kuweza kuingia ndani na kuweza kujua kwamba kaweza kumkosea ndugu yake, alikiri makosa yake na kosa hili kuweza kunyanyua mkono wake na kuweza kumpiga kibao. Lakini kumbuka yote inaweza kuyafanya kutokana na jukumu liloweza kuachiwa na wazazi.
现在
Ikiwa unafahamu kabisa kwamba mimi ndio tegemeo lako, nipo tayari kuweza kufanya jambo lolote lile kwa sababu yako wewe.
眼睛，我付出了这么
Lengo ni kuhakikisha kwamba unabaki katika usalama, kuishi maisha mazuri, kutimiza ahadi ya wazazi.
得到
Ndio maana sometime pia nachukia kwa sababu kuna mengi ambayo hupaswi kuweza kuyafahamu, na naamini siku utakapoweza kuyafahamu yataweza kuumiza,
要打死，只有打死金三角，也只有他。
nami sitaki kuweza kukiona kwa unaweza kushusha machozi. Najua nimekosea kwa kiasi kikubwa,
我知道，
ila kwa hayo yote yaliweza kutokea, fahamu yote nafanya kwa sababu ya upendo na usalama wa maisha yako.
我做的这恨我，你如此。
Nina maadui wengi, najua kuna mengi unaweza kuyawaza kuhusiana na Dalo, lakini pia nina mpango wa kuhitaji kuweza kumtoa katika matatizo yaliyokuwepo.
可是艾米，你不知道，
Yoyote ni kwamba namaanisha kuweza kuja kwako hapa ni kuomba samani juu yote aliyeweza kutokea, kunyanyua mkono wangu na kuweza kuadhibu wewe. Binti ikionekana kwamba amelala Amy, lakini yote kakake alikuwa akiweza kuyazungumza kwa uchungu, alikuwa akiweza kusikia mpaka machozi yanamtoka, kwamba kakake ni kiasi gani anampenda, anafanya kila kitu kwa ajili ya kuweza kumlinda yeye, ila bado hajaweza kujua kwamba kakake uasilie kazi gani anaweza kuifanya hapa ndani ya Thailand Bangkok, baada ya kuweza kuondoka nyumbani kipindi kirefu.
说说
Ikiwa utaniona mimi ni mkosaji, ikiwa utaona kwamba msamaha wangu hauna thamani kwako, okay, ni hukumu kwa lolote lile, ila fahamu mimi ndiyo ndugu yako pekee niliweza kubakiwa katika ulimwengu. Amy alifungua macho na kuweza kutega sikio vizuri, kulisikiliza maneno ya kaka yake vizuri, aliweza kumchoma. Aliita kaka.
哥，
Kaka anadeka huyo.
我懂了，
Najua nimekosa.
我帮你。
Je, umenisamehe?
好。
Akamwambia ndio. Alimkumbatia kakake akikiri kwamba hataweza kurudia kosa tena.
哥，
Ila kaka, nahitaji tuweze kuishi maisha yenye furaha.
跟我回美国。
Sihitaji mabaya yote yaweze kujitokeza kati yetu. Nimekuelewa. Na naomba uweze kuniahidi kwamba Dalo utaweza kumsaidia. Alimwambia sawa, usijali. Mambo bado ni mshike mshike. Sasa ikiwa umeshaweza kumpata Taza, inabidi kuweza kumtumia Taza kwa lengo la kuhitaji kuweza kujua Dalo yuko wapi, lakini kumbuka kule Mr. King naye pia anamtumia Dalo kuweza kujua Taza ni sehemu gani alipo. Lakini katika chumba Taza alichokuwepo alivyoweza kuangalia, kuna sanamu fulani la samaki, aligundua kabisa kwamba hapa kuna moving camera inaonekana kwa kila kitu ambacho nakifanya. Kwenye jicho tu alitambua kabisa lile sio jicho. Alivyocheki chini ya sofa akakuta kwamba kuna kinasa sauti, kwamba chochote kinachoweza kuendelea hapa atakuwa akisikika. Kwa hiyo aligundua haraka haraka kwamba anategwa. Wakataa kuweza kumtumia Amy ili kumhoji ujamaa maswali na kutaka kuweza kujua je, ni mtu aina gani. Lakini sio Taza, hategeki kivo. Mpaka kuitwa undercover, kila kitu anaelewa. Anajua ni jinsi gani ya kuingia makubaliano na mtu, na anajua mtu huyu kaja ana shida gani. Hayo yote anafahamu na anajua atamrubuni vipi ili aweze kupata anachoweza kuhitaji. Taza kutoka hapa kwa Mr. Cheng anaamini kwake ni rahisi. Lakini kama Dalo amekamatwa na ni askari polisi mwenzake, vyovyote inabidi kuweza kumsaidia aweze kuwa huru pasipo kuweza kufahamika kwamba ameweza kumsaidiaje. Akatoa batuku akawa anagonga, sio breakfast aliweza kuletwa na binti. Lakini kwa sababu ya kuweza kula batuku, Bablishi kicheki anaiona kamera ile pale kwamba kila kinachoweza kuzungumziwa hapa kinasikika nje.
他也不能把我怎么样。
Shida yake kuna kitu anataka kuweza kuzungumza na binti huyu, lakini hawezi kuongea chochote ikiwa kuna kinasa sauti pale chini. Okay, kama hutaki kuongea na mimi wacha nisepe. Lakini vitu vyote nimeweza kuletea hapa ni kwa upendo tu.
你最后一顿。
Chochote unachokihitaji jihudumie mwenyewe, sababu mimi nayo inaonekana kabisa kwamba hazivani. Kaambia subiri kidogo, kuna kitu nataka niweze kuuliza. Baada ya kutafuna bubble gum, alimwomba binti akae, kuna mambo anataka kuongea naye. Hapo sasa mzee akaona babu kubwa, dada anafanya mambo, tapata kweli mtu huyu. Ile bigijia akaweka pale kwenye kinasa sauti kwamba yote atakayokuwa akiweza kuzungumza na Emi hakuna atakayesikia wala kurekodiwa kitu.
我答应你。
说。
Najua lengo lako ni lipi na najua mpango wako ni upi. Mpango wako na uhakika unahitaji kuweza kumsaidia Dalo, lakini ipo njia moja kuweza kumsaidia Dalo. Kama utaweza kuifuata utamsaidia Dalo, kama ukifeli Dalo amekufa. Sasa wakati huo kupandwa pili kwa Mr. King katika poli isiweza kufahamika, jamani, kichaa eti hoho, yaani akili yake inamtumaga tu kuua. Kalitoa na kiti kabisa, kaja kama mtalii, lakini kwa mbali inaonekana kuna sniper ambaye yupo makini sana karibu, lolote bali litakaweza kutokea kwa Dalo, yupo tayari kuweza kuingiza maisha yake kwenye hatari kuhakikisha kwamba anamsaidia Dalo. Ni sniper, sio mwingine, ni mkali, unaweza kumuita Lotion. Haipo tayari kuweza kumuona askari wa polisi mwenzake anakufa kirahisi tena partner wa karibu. Sasa jamaa anatakiwa kuweza kukatwa shingo leo. Baba iko attention na kuweza kupuli trigger. Wewe ngoja.
好，成全他。
Ngoja msimuue kwanza. Kufa hivyo atakufa kizembe, mleteni hapa. Mr. King anadharau sana. Hili ndo kundi wanaliita Golden Triangle. Ni mbabe kishenzi. Ngoja! Usikate kichwa kwanza.
你怕嫁错，
Ni mbaya sana kuweza kumuua mtu akiwa na kiu au tumbo lake likiwa empty. Ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Kio leo ni siku yake ya kufa, at least apate kinywaji hichi cha mwisho, ndipo muweze kumuondoa.
这边
Kunywa. Akabugia. Huyo ndo Mr. King bwana. Anasema kufa kwa marehemu akiwa na kiu pamoja na njaa ni dhambi. Sasa kata kichwa. Ghafla kuna kipira kinatimba pale. Mwanamke anasikilizwa sana na King. Mheshimiwa, kuna nini? Binti kuna information fulani alikuwa ameweza kuipata, naambia sikiliza. Huyu tukiweza kumuua hataweza kupata tunachokihitaji.
非常了解。
Udhaifu wa Mr. Cheng ni ndugu yake ambaye kuna data kamili nilishaweza kuipata kwamba kuna mahali atatoka na kuna mahali atakapoweza kuelekea.
他高集团
Tukiweza kumpata yeye, itakuwa ni dhahiri si kuweza kumpata Taza kirahisi kwa kuweza kutumia nguvu ya kuweza kutumia udhaifu wa dada yake.
不是少，就是
Hilo tu. Kwa hiyo huyu hataki pia kuweza kufa kwa sababu huyu dada yake na Mr. Cheng ndio anaweza kumtafuta. Kwa hiyo inabidi aweze kubaki hai ili kuweza kumpata Taza kuweza kupitia watu hao wawili. Ndio maana kupendaga sana mama eti.
幸亏有你，我来走。
E bwana, mtaalamu akapona kifo namna hiyo. Wakamchukua sasa kuweza kujua kwamba mipango mingine itaweza kufanyikaje ili kujua wataweza kumpata vipi dada yake na Mr. Cheng kuweza kumpata Taza. Apata mkali kabidi kuweza kupumua kidogo Lotion.
今天跟你正式，
Sasa sijajua kitu gani kilichoweza kuzungumziwa kati ya Taza na dada yake na Mr. Cheng.
你是原谅
Lakini kuna mpango wa binti huyu kuweza kutoka hapa na kuna mahali anahitaji kuweza kuelekea. Hizi ni njama na plani za kiakili ambaye zinafanyika kwa askari wa polisi ambaye ni wapelelezi.
哥那么任性
Binti tayari ishaonekana kwamba ni mdhaifu na tayari ameshaanza kuonekana kwamba anampenda sana Dalwa.
一样。
Hataki kumwona kwamba Dalwa anaendelea kuweza kuteseka. Kashatambua thamani ya mtu ule.
哥。
Angali hajamfahamu kiundani zaidi kwamba ni askari wa polisi, ni mpelelezi, yupo hapo kwa sababu kuweza kumpeleza kakake.
哦，
Lakini akili binti tu ikamtuma kwamba kakake biashara anaweza kufanya sio biashara nzuri.
达子都
Na hii ndio sababu hataki kuweza kumwambia.
在派人看，
Akaambia issue ya Taza,
你看看咱们这个大院啊，
naweza nikasema kwamba ni jukumu lako, mimi siwezi kuingilia chochote.
Ila kwa upande mwingine inabidi uweze kuangalia kwamba na kijana wako pia ana thamani kubwa kiasi gani.
心里自然就是能给我们。
Usiangalie upande mmoja, naye pia anastahili kuweza kuungana na wengine hapa.
有道理。
Upo sahihi, wala sijakataa. Sasa Taza anazidi kuweza kusoma game, kutembea na gepu, kusoma mazingira ya Mr. Cheng hapa nyumbani kwake, kuna nini na nini kilichokuwepo hapa, maana mimi kuna kamera nyingi, kuna vinasa sauti vingi, na anajua kuweza kuwekwa hapa kaekwa kwa sababu gani. Sasa akawa anapiga piga msako, kamera zije zikaweza kumuona, kamera zote akawa anaziba. Kuna kamchezo inabidi kaweza kufanyika hapa kati yake pamoja na binti anaweza kumuita Amy, lakini plan sijajua moja kwa moja nini ambacho aliweza kuzungumza kati ya Amy pamoja na Taza baada ya kuweza kuziba kile kinasa sauti. Sasa anataka kuweza kuziba kamera zote bila nyuso yake kuweza kuonekana. Haya, kamata Big G. Kini yote anaweza kuyafanya anaonekana vizuri. Mr. Cheng anamsoma tu kuku wake taratibu. Sasa anataka kuweza kujua kwamba mtu anampeleleza kivipi au kitu gani anataka kuweza kukifanya. Je, anafanya kila kitu kwa siri yake kuweza kubaki kwamba formula siweze kuitoa, au naye anatupeleleza sisi? Isije kawa kaja hapa kama spy. Kwa anataka kumfuatilia A to Z taratibu bila kuweza kumsanua kwa lolote. Anakuja kucheki kwenye kompyuta, full data zake zote zipo hapa.
已经对
And record ya maisha yake, kazi yake, data zote watu wao wanazo.
你的身已经全部
Na alishaweza kuambia kitu kama hicho, kwamba katika kundi ambalo unaweza kulielekea, unaweza ukatoka katika kundi la magaidi ambao wanakufahamu vizuri rekodi yako kwamba wewe ni nani.
打走。
Jaribu kutumia uongo ambao unafania na ukweli, waamini kwamba wewe sio mpelelezi, na hata akikwambia kwamba ni mpelelezi, kataa kwamba wewe sio mpelelezi, bali aliachana hiyo kazi na ufanye kitu kitakachoweza kuwaaminisha waamini kwamba wewe sio mpelelezi. Hayo maelezo alishaweza kupewa. Hapa akapata mashaka. Baada ya kwenda kuikagua laptop, rekodi yake yote aliweza kuikuta pale. Ma Mr. Cheng anaye. Akicheki kamera hapa ndo inazidi kuweza kumuumiza akili. Sasa anapiga mahesabu nini cha kuweza kufanya hapa. Amy alikuja kwa sababu ndo binti wa pekee ambaye anamhudumia mtaalamu anaweza kumuita Taza. Kwa chochote ambacho anakihitaji, Amy anakuwa akiweza kutoa huduma.
这才是我在这儿的
Nikushukuru sana, umekuwa bora sana kwa upande wangu.
别忘了你答应
Nami niseme kwamba unakaribisha sauti na muda wote, chochote unachoweza kukihitaji niagize tu, na chochote ambacho utaweza kukiomba kwangu mimi niko tayari kuweza kukifanya. Na je,
他是因为我被抓的，我不能不管他。
akaendelea kugonga tu. Kwa binti kamwambia kwamba chochote iko tayari kuweza kukifanya basi hakuna shida. Taza anahitaji kuweza kufanya kitu kimoja ambacho kitakuwa ni plani ya pekee itakayoweza kuwasaidia wote wawili, Dalo pamoja na yeye mwenyewe binafsi, pasipo mtu mwingine kuweza kufahamu. Mr. Cheng anazidi kuweza kukagua tu kwenye simu yake kila kitu Taza anachoweza kukifanya, lakini kuonekana kwamba anazungumza maneno yote mabaya.
命。你去都好
Mr. King anasema naona kama muda unazidi kuweza kwenda, alafu kijana bado amezidi kuweza kubaki kuweza kuwa mkimya.
活着。
Umetaka mimi niweze kufuata plani yako ukisema kwamba huyu ndio anaweza kawa ni msaada kwetu. Hebu tuambie kipi unachoweza kukifahamu? Tufanye nini tuweze kumpata Taza na aweze kuwa huru? Pata kinywaji. Dalo akavimbishwa kishenzi.
谢谢你救我。
Kwanza alimshukuru binti sababu ndio aliweza kuokoa maisha yake. Kachamba koo.
你不就想知道？
Alitoa maelezo ni sehemu gani ambapo anawezekana kuweza kumpata mwanamke
我告诉
na anatoka kwa sababu ya kuweza kwenda kufanya kitu gani. Information hiyo kaipata wapi, saa ngapi haijulikani.
你，有好个机
Lakini alitoa maelezo kamili kwamba jinsi ya kuweza kumpata Mr. Cheng na kupata mnachezo kihitaji kwa Mr. Cheng ni lazima mkamate dada yake. Ndiye ndugu wa pekee alikuwa naye na ndugu ambaye anampenda.
Kwa kuweza kumpata ndugu yake, hiyo ni njia ambayo ni sahihi ya nyinyi kuweza kumpata Taza kirahisi, hata kama ataweza kuleta ubishani, lakini mwisho wa siku atatii amri kwa sababu anampenda dada yake.
你特别疼爱，我跟一手
Kwa hiyo hapo mabadilishano, hata kama ni masuala ya mabadilishano, mimi kuweza kurudi kule na nyinyi kuweza kumpata Taza itakuwa ni rahisi. Asa binti alikuja katika chumba ambacho ni system control room. Kuna jambo alikuwa anahitaji kuweza kulifanya, ikabidi kuweza kumrubuni huyu kijana. Sijui anafanya nini. Akaambia nenda bwana hata nje kidogo. Wewe umekuwa na kukaa tu hapa muda wote. Kama ni masuala kuweza kuangalia hapa, mimi nitakuangalizia tu, au niamini na mimi.
还傻站着干嘛？赶紧出去啊！
Wenzako wako nje wana enjoy, wewe umekaa tu hapa ndani muda wote, hata kwenda kujisaidia hutaki. Nenda utanikuta hapa. Jamaa akatoka spidi spidi bwana. Kumbe binti kuja kwake hapa kaja kwa sababu kuweza kuiba funguo fulani. Hii funguo ni kwamba anataka kuweza kuitoa kopi, akaichongeshe. Akaitia kwenye sabuni kuipiga chapa. Afu atafute Sonara kwa sababu kuweza kuchongesha. Tamsaidia kwa mambo yake baadaye. Ni funguo ya system control room. Yaani funguo ya mawasiliano, chumba cha mawasiliano. Kaja kwa Sonara aweze kumchongeshea, yani kumchongeshea hii funguo. Sijui mpango gani alikuwa ameweza kupanga na mkali unaweza kumuita Dalo, yani mtaalamu unaweza kumuita Taza. Funguo inachongeshwa chap chap tu hapo. Niwe na pesa yako. Hii ni 16. Sasa binti akiwa hapa, kumbuka Dalo alishaweza kutoa information upande wa pili kwa Mr. King kwamba kupata mnachoweza kuhitaji kwa Mr. Cheng ni kumkamata dada yake. Funguo yako hii hapa, akatoa pesa akapewa funguo. Ghafla akashuka mpenzi wake na Mr. King. Samani bibie, kuna mzigo kwenye gari yangu, unawezekana kuweza kunipatia mikono yako tuweze kusaidiana kushusha boksi kadhaa kwenye ile ice pale.
谈一下吗？
Akaona basi hakuna tabu, twende nikupe tafu. Kumbe hajajua anajipeleka mkenge. Amy wakati anakwenda,
人呢？
boksi ziko wapi? Kakombo kazamishwa ndani ya gari. Watu wakasepa naye kimya kimya. Sonara elewi hili wala lile. Amy anakamatwa kilaini. Nini kinafuata sasa? Hii vita ni nzito. Mzee anapigiwa matibabu hapo hapo ndani kwake.
我会为他
Vipi dokta, hapo unasemaje? Kidogo sio mbaya, damu imeacha kuchuruzika,
有关，
lakini kuona itakuwa ni tabu. Ataendelea kuweza kubaki hivyo hivyo Raida.
看看会不会有奇迹发生。
Okay, sawa, nimekuelewa, hakuna shida.
得了，
Mr. Cheng ana taarifa zote. Akatoa kiasi cha pesa na kuweza kumpatia dokta kwa kazi nzuri alikuwa ameweza kuifanya.
有什么需要？
Kwa wakati mwingine tuonana. Na madokta yake yenyewe binafsi ambao wanamfanyia check up hapo nyumbani. Baada ya kumaliza kazi wakasepa. Bosi! Bosi, kuna tatizo. Kuna nini?
小心在绑架了。
Kuna tatizo. Amy kapotea. Eti nini? Amy haonekani. Woda.
谁干的？
Ni ya kweli unaweza kusema? Kaambia ndo maana yake Amy haonekani. Hiyo ni 16. Nikwambie kwamba sina la ziada, usikose katika sehemu ya 17 kitu na kita Undercover. Ni The King Can Kill. Nikwambie kwamba sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 17, mwisho katika sehemu ya 16. Bye bye.